Katika kuhakikisha ngoma zinatoka vizuri katika video ambazo zina ubora wa kimataifa zaidi, msanii kutoka Tanzania pia mmiliki wa record label ya WCB Wasafi Classic Baby Diamond Platnumz ameshare kupitia ukurasa wake rasmi kabisa wa Instagram pale Insta story, akionyesha baadhi ya vifaa ambavyo inaonekana ni vipya kabisa na ameweza kuvishusha kama ambavyo unaweza kutazama. Sasa Diamond ameshare video mbili tatu ambazo zinaonyesha ameweza kupokea kamera mpya na lenzi mpya kabisa kupitia Insta story yake. Ameonyesha kamera za kisasa aina ya Alexa 35 mpya kabisa zikiwa bado zipo kwenye karatasi zake, au tuseme zikiwa bado zipo kwenye maganda yake, ambao pia inaonekana ameinunua kwa ajili au amezinunua kwa ajili ya kutumia kwenye utayarishaji wa video zake. Sasa amenunua pia seti ya lenzi kama sita za Cooke, ambazo pia hizi lenzi za Cooke zina gharama kubwa. Translation yake ukiangalia ukigugo kama ambavyo unaona hapo ni kama zaidi ya dola za Kimarekani 144,000. Sasa ukizileta kibongobongo inakuja zaidi ya milioni 100 na sehemu, ambazo pia Diamond ameweza kuzishusha na ameshare kupitia ukurasa wake wa Instagram pale Insta story, na akaandika tu caption ndogo sana akasema "just wait for it", maana yake kwamba subiri kwa ajili ya hizo lens, hizo kamera pia kutumika kwenye uzalishaji wa video zake. Umeelewa vizuri. Sasa hizi kamera za Alexa 35 of course ni moja ya kamera ambazo zinatumika sana kwenye filamu kubwa za Hollywood pamoja na Netflix huko kwenye movie. Wale ndugu zangu ambao tunapenda kuangalia movie za kimataifa, movie ambazo zimeendelea zaidi, wanaelewa ile HD ambayo wanakutana nayo kule. Sasa na hizi kamera pia Diamond Platnumz ameweza kuzishusha Bongo na amezifungua kwenye karatasi zake yeye mwenyewe kabisa, na ishara kubwa ambayo pia inaonyesha kwamba mziki wa Diamond unaendelea kukua kadri siku inavyoitwa leo. Of course Diamond moja kati ya msanii ambaye anaendelea kutengeneza jina lake, lakini pia kuendelea kutengeneza karia yake ya muziki nje ya mipaka ya Tanzania, ukilinganisha na yale yote makubwa ambayo ameanza kuyafanya tangu anaanza muziki wake rasmi. Sasa ameshusha hivi vifaa na lengo kubwa ni kuendelea kutengeneza mziki mzuri, kuendelea kutengeneza video zilizo bora zaidi siku zote katika karia yake ya muziki wa Bongo Flava hapa Tanzania. Komenti yako ni ipi? Share na mimi kupitia comment section hapa. Hii ni Mnazi TV kwa taarifa zote ambazo zitaendelea, mimi nitakusogezea hapa. Naitwa Moni himself. Endelea kusubscribe our YouTube channel, endelea kutufollow kupitia kurasa zetu za mitandao ya kijamii. Tunatumia Mnazi_TV pale Instagram tufollow, lakini tunatumia Mnazi TV pale TikTok. Mimi naitumia Moni himself_TZ Instagram pamoja na TikTok. Kudondoka pale usiache kunifollow kwa taarifa nyinginezo nyingi. Endelea kusalia na Mnazi TV.